Unapoongelea Bongo Beats unakuwa unaongelea kipindi cha burudani kinachokuunganisha na vitu mbalimbali vihusiayo sanaa ya muziki. Hiyo ndio Bongo Beats, tena si Bongo Beats pekee, ni Bongo Beats Super ya Star TV. Mimi naitwa Sauda Mwilima kwa siku ya leo. Basi ndani ya Bongo Beats kama kawaida, segmenti zake kadha wa kadha zitakuwemo humu ndani. Segmenti ya kwanza kabisa tupate kuiona yenyewe, tunakwenda kwa jina la Music na Vibe. Vile vile segment ya pili tutabonga, tubonge kwa siku ya leo. Tutaangalia kitu kimoja ambacho kimetokea hivi karibuni, lakini kwanza kabisa tuanze na Music na Vibe, alafu tutakuja kubonga. Tukija kubonga nitakwambia kwamba bonge ya leo itakuwaje, si ndio?
Wanawake wenzangu, mimi nawahusia, sichoke kuomba Mungu, siku atawaletea. Mimi niliteswa sana ila nilivumilia, leo for plani kicheko imeniletea, na mtoto najibebea. Mpaka basi nafurahi, mpaka basi, mpaka basi nacheza, mpaka basi, mpaka basi nadabuka, mpaka basi, mpaka basi, mpaka namwaga.
Okay, mtazamaji, tunakwenda kwenye segment ya Tubonge, ambapo Tubonge leo tunaangalia hivi karibuni Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia mkuu wake wa kitengo cha sanaa na utamaduni waliweza kuifungia video ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inapatikana YouTube, video ya mwanamuziki Snura Mushi inayokwenda kwa jina la Chura, ikisemekana kwamba haiko kimaadili. Lakini vyote kwa vyote watu wakikaa meza moja yanaongeleka na mambo yanaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kupata burudani. Mara baada ya Wizara ya Habari kuweza kumfungia msanii Snura, kesho yake basi pia msanii Snura pia alipata nafasi ya kuweza kuongea na wanahabari, na kipindi cha Bongo Beats Super hakikuwa nyuma kuweza kuongea na Snura, kuweza kumsikiliza yale ambayo anaweza kuyaongelea kuhusiana na sanaa yake, hususan wimbo huu hapo wa Chura. Tumsikilize Snura Mushi anaelezea kuhusiana na kufungiwa kwa wimbo wake huo, na vile vile kuhusiana na yeye kama mwanamuziki kujisajili BASATA ili aweze kufanya kazi zake kiuhalali zaidi. Hebu tuweze kumsikiliza Snura.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, kwanza kabisa nilipata barua kutoka wizarani. Ilinihitaji kufika pale wizarani kutokana na wimbo wangu wa Chura ama video yangu ya Chura, ndio kikubwa. Vile vile niliambiwa kutokana na kuto kujisajili BASATA. Kwa hiyo nilitakiwa niende pale nikajieleze na nizungumze ilikuwaje mpaka ikafikia hivyo. Nikafika pale wizarani, nikakutana na watu wa BASATA, nikakutana na watu wa TCRA pale, nikakutana na bodi ya filamu, wote walikuwa pale. Kwa hiyo iliwekwa video ya Chura, ikaangaliwa, kisha nikaulizwa maswali ilikuwaje, nikajieleza ambavyo niliweza kujieleza na wao walinieleza ambavyo waliweza kunieleza. Tulizungumza vitu vingi kwa sababu kikao chetu kilikuwa kirefu kidogo, kilichukua karibu kama masaa 4 kuzungumza na kupata muafaka. Mwisho wa siku maazimio yalikuwa kama 6 ama 7 hivi. Cha kwanza kabisa ilitakiwa serikali itangaze. Kitu kingine ambacho nilitakiwa kufanya ndio hili tukio ambalo nimelifanya leo hapa. Nilitakiwa kufanya mimi sasa leo. Kwa ni serikali na vyombo vya habari, leo nilitakiwa nifanye mimi na vyombo vya habari kuwataka radhi wa Tanzania kutokana na video yangu ya Chura jinsi ilivyofanywa, haikuwa na maadili. Lakini vile vile serikali imesitisha. Naomba ninukuliwe vizuri, kama ambavyo serikali ilitamka ndicho nachotamka, tofauti na watu wanavyoongea huko nje.
Kwamba imefungiwa, haikufungiwa. Imesitishwa nyimbo na video ya Chura mpaka nitakaporekebisha. Kwa maana kama nitarekebisha leo wakaikubali, kesho Chura inaendelea kama kawaida. Vile vile nimesimamishwa mimi kufanya show kwa sababu sio mwanachama wa BASATA ama sijajisajili kiserikali, ambapo nitakiwa kwenda kujisajili BASATA. Kwa hiyo show zangu ili niendelee ni mpaka nikajisajili BASATA. Hilo nalo nimelitimiza. Nadhani hivi ndio vyeti vyangu vya BASATA ambavyo vinanifanya mimi nitambulike na serikali kuwa msanii, na kutoka sasa niko huru kufanya show zangu. Kwa maana hata kama una show yako kesho, Snura unampata kama kawaida. Vile vile kitu ambacho tulitakiwa kukifanya ni kuwasilisha ombi letu ama kuomba msamaha wetu na kukiri kosa ambalo tulilifanya kwa maandishi, kisha kuzipeleka kwenye wizara tofauti, ambapo tumeshafanya hilo tayari, tumeshaandika kwa maandishi tayari, tumeshapeleka BASATA tayari, tumeshapeleka wizarani hapo, yani sehemu tofauti tofauti ambazo tumeelekezwa kuzipeleka tumeshazipeleka. Kwa hiyo kwa maazimio ya serikali ambayo yalinipa mimi nini nifanye, nadhani mpaka hapa nilipofikia kilichobaki ni utengenezaji wa video mpya ya Chura, lakini vyote nimeshakamilisha, mpaka script mpya ya Chura tayari iko bodi ya filamu. Kujisajili ndo kama unavyoona tayari, kuomba radhi tayari, YouTube ilitakiwa itolewe, ishatolewa. Kwa hiyo kitu ambacho kimebaki ni utengenezaji wa video mpya ili Chura naye aweze kuwa huru. Kwa hiyo nimeanza kuwa huru mimi Snura kwanza, alafu sasa Chura naye anafuata. Na ndio maana nimejisajili ili niendelee na show, kwa sababu mimi na nyimbo nyingi sana, sio Chura tu. Yeah. Kikweli sikuwa na lengo lolote, bali nilitafuta watu ambao wanajua kucheza. Yeah, nilitafuta watu ambao wanajua kucheza kwa sababu wale watu niliowatumia wote ni watu ambao kazi yao ni kucheza, wanacheza karibu kila siku. Kwa hiyo halikuwa na lengo kwamba eti labda watu wa vile. Nadhani kuna watu wengine wako hawana unene mle pia wapo. Kwa hiyo lengo lilikuwa kutafuta watu ambao wanajua, lakini nimebarikiwa kupata watu ambao wanajua wote ni wanene wanene kama ambavyo umeongea.
Pia Snura aliongelea swala zima la kujisajili BASATA kwa sababu kutokana na swala lake la kufungiwa wimbo wake, pia BASATA walisitisha ufanyaji wake wa kazi mpaka pale ambapo yeye kama mwanamuziki akajisajili BASATA ili aweze kupata uhalali wa kufanya kazi yake hiyo ya sanaa. Kwa hiyo hapo napata swala moja kwamba wanamuziki mjitokeze kwa wingi, kwa sababu tayari muziki ndio ajira yenu. Kwa hiyo na BASATA ndio sehemu yenu ile pale, yani ile ndio ofisi yenu ya kuweza kufanya wewe mwanamuziki uweze kutambulika rasmi kabisa. Kwa hiyo mkajisajili ili BASATA iweze kuwatambua kwamba unaweza kaona kwamba mimi na nyimbo zangu zinapigwa radio, TV, kumbe BASATA hawakutambui.
Nimeambiwa na serikali natakiwa kuwa balozi kwa wasanii wenzangu, kwa sababu licha ya kuniita kunielezea kuhusiana na video yangu ya Chura mpaka tumezungumza tumemaliza maazimio na kila kitu, pia wamenishauri niweze kuwa balozi kwa wenzangu kwa sababu nilipata elimu kubwa. Nikisema elimu kubwa ni elimu ya kutosha, kwa sababu pale ilitumika sheria. Kwa hiyo nimeiona kabisa sanaa yangu wapi haitaki, wapi inataka. Kabla sijafanya hiki nifanye nini, kabla sijaenda wapi niende wapi. Kwa hiyo nina elimu ya kutosha na wamenishauri niweze kuwa balozi kwa wasanii wenzangu. Na kitu cha kwanza ni kujisajili BASATA ili uweze kutambulika, kwa sababu kiukweli yaweza kuwa na wenzangu wengine pia walikuwa hawajui tunafanya mashow na nini, lakini bila kuwa hapa huruhusiwi kufanya hicho kitu. Unatakiwa ujisajili ili uweze kuendelea na kazi zako za sanaa. Bila kuwa na hiki huruhusiwi kuendelea na kazi za sanaa. Na kingine ambacho pia tulikuwa hatukifahamu ambacho naweza nikawaambia wenzangu, ufanyaji wa video. Tumekuwa tukifanya video pasipokuwa na kibali. Wenzetu wa movie sasa hivi hawashuti movie bila kibali, lakini sisi wa muziki tumekuwa tukishuti video karibu kila kuna kibali. Kwa hiyo hiyo pia ni elimu ambayo nimeipata, naweza nikawaambia wenzangu, kabla hujashuti video unapeleka script yako ya video bodi ya filamu, wanaiangalia. Wakishaipitisha unapewa kibali, nenda kashuti. Ukisha shuti pia unairudisha ile video, kwa sababu yaweza kuwa ukafanya tofauti na ulichopeleka. Kwa hiyo wanataka kuiona ile video, wakiona hii ni video ambayo ina maadili ya Tanzania ndio unaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo pia naomba wasanii wenzangu wazingatie sheria kiukweli.
Kujifanya mjuaji usharibu, umejitia ufundi usharibu, jipange upya usharibu, ndio basi tena usharibu, kujifanya mjuaji usharibu.
Tuko hapo hapo kwenye kubonga, bado tunabonga. Huyo ni Snura, ameweza kumsikia. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, ewe msanii wa aina yoyote, ukitaka kufanya video, picha yako iweze kuonekana katika TV, aidha filamu, muziki, vile matangazo, vitu kama hivyo, ni lazima upeleke hiyo kazi yako bodi ya filamu kabla hujaipeleka katika TV station ili waweze kuikagua. Ukiona inakidhi vigezo, basi ndio watakupa ruhusa uende uipeleke watu waweze kuiona. Kama ulikuwa hufahamu, basi Bi Joyce Fiso, katibu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, anakuja kukueleza kuhusiana na sheria zikoje kuhusiana na swala hilo, lakini vile vile hatolikwepa swala la Snura Mushi. Tuweze kumsikiliza Bi Joyce.
Bodi ya Filamu Tanzania inasimamia utekelezaji wa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, na sheria hiyo ina kanuni zake za mwaka 2011. Na katika sheria ile imejaribu kufafanua nini maana ya filamu, na kanuni zimesema filamu ni picha yoyote jongevu. Sasa nini maana ya picha yoyote jongevu? Picha jongevu maana yake ni mpangilio wa picha au kitu au vitu vinavyoonekana na vilivyorekodiwa katika kifaa chochote kwa mfumo wa dijitali, seluloidi au kwa namna yoyote ambayo picha hiyo inaweza kujongea, na inajumuisha picha zilizoko katika mfumo wa filamu, video, katuni na picha zozote zinazofanana na hizo. Kwa hiyo hicho kipengele ndicho kimetupa mamlaka ya kuangalia video za mziki. Muziki unapokuwa katika audio unapaswa kwenda BASATA. Mziki unapowekwa kwenye video, kwa kuwa utakuwa na picha ndani yake, utakuwa na picha jongevu ndani yake, unapaswa kuja kwetu. Na ukiangalia vipengele vilivyotumika katika kufungia muziki video ya Snura ni kipengele cha 24 cha kanuni ya sheria ya filamu. Kipengele cha 24, kipengele cha 24E. Ikiwa uchezaji au miondoko ya mwili wa mshiriki au msanii katika picha jongevu unalenga au lengo pekee ni kuwashawishi watazamaji kupata na kujenga taswira au hisia za ngono na kujamiiana, lakini ikiwa pia lengo lake ni kudhalilisha heshima utu, kudhalilisha heshima ama utu wa binadamu. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotumika kumfungia, lakini vile vile imetumika ile sheria ya mitandao kwa maana ya kile kipengele cha 5 cha kanuni za sheria ya maudhui nadhani ya mwaka 2005. Kwa hiyo ukiangalia kwa pamoja sheria hizi zinaangalia kitu gani kinapaswa kwenda kwa walaji. Kwa maana hiyo basi video zote za mziki zinapaswa kuja kwetu. Sasa ili msanii asipate hasara, ili mtengenezaji asipate hasara, anapaswa basi kuleta zile clip, vile vipe kama watu wa matangazo wanavyofanya. Anatuletea, na tunaona matangazo mengi sana ukiangalia ambao wanafanya wengine hata sio wasanii. Kwa hiyo unaangalia, kwa hiyo unamsaidia kabla hajaenda kutengeneza kujua kwamba yuko kwenye right track. Lakini kwa mahitaji ya sheria ni lazima tuione, tuipitie, tuijiridhishe ndio iende sokoni.
Majanga, majanga, ona majanga, ona majanga, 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 ona majanga, ona majanga. Majanga, majanga, ona majanga, ona majanga, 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 ona majanga, ona majanga. Ndoa tumefunga sie, mapenzi yetu wenyewe.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumemalizana na hawa, tunakwenda moja kwa moja kwenye segment nyingine kabisa. Unaambiwa nyota. Nyota, tunaangalia msanii ambaye basi anachipukia, ana kazi yake, ambapo kwako wewe mtazamaji unahitaji kumpa sapoti, kwa sababu wote hawa wametokea chini mpaka sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wanafanya vizuri, lakini nao wametokea katika underground. Hapa tunakutana naye Mankide na ngoma yake ambaye amemshirikisha Barnaba. Lakini vile vile kabla tujaitazama hiyo video, tumpe nafasi tuweze kumsikiliza ana kipi cha kuongelea huo wimbo wake. Huyo ni Mankide katika segment ya Nyota.
Bwana, naitwa Manikide, ni msanii wa Bongo Flava na ngoma kama tatu hivi. Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Wema. Audio nimefanya kwa Maneke, video nimefanya na Kwetu Studio. Ngoma yangu ya pili inaitwa Maua Kampenyuki, audio nimefanya kwa Maniwota, video nimefanya na director fulani anaitwa Pizzo Mtena. Na kwa sasa na ngoma yangu mpya ambaye nimemshirikisha Barnaba inaitwa Tujimwae Mwae. Audio nimefanya kwa Maniwota pia na video nimefanya kwa director Halfani. Wimbo wangu mpya ambao unaitwa Tujimwae Mwae. Tujimwae Mwae ni neno fulani la Kiswahili ambalo tunalitumia sana kwetu kule pwani, kwa sababu mimi ni mtu wa pwani. Tujimwae mwae, labda mtu anaweza kukwambia kwenye ngoma mwanangu utajimwaya mwaya. Yaani kujimwaya mwaya ni kujiachia. Kwa hiyo ni idea fulani ambayo nilikuwa nayo, sababu pia nimefanya nyimbo nyingi sana za kutendwa, za kufanya nini. Kwa hiyo mashabiki zangu walinipa ushauri kwamba nifanye nyimbo tofauti, nifanye idea tofauti. Kwa hiyo tujimwemwe ni tujiachie. Tujimwemwe kama nilivyosema, idea kama hiyo, yani kwamba ni tujiachie. Nimezungumzia mahusiano kati ya wapenzi wawili, mwanamke na mwanaume. Na tujimwemwe nimefanya kama nilivyosema mwanzo, nimefanya kwa Maniwota. Nimefika kwa Maniwota, nimefanya beat kwa sababu pia mimi huwaga naandika nyimbo nyumbani, namaliza kabisa nyimbo nyumbani. Nimeenda nimefanya beat, baada ya kufanya beat siku nyingine nikaenda nilipofika kwa Maniwota pale, baada ya kumaliza mdundo, siku nyingine nikaja nikaingiza vocal. Baada ya kuingiza vocal nikamuuliza Maniwota producer wangu, yani kwamba kazi hii unahisi nikifanya na msanii gani itafanya vizuri. Kwa hiyo pia yeye akaniambia Barnaba, ukiimba na Barnaba kazi itakuwa nzuri. Kwa hiyo pia Barnaba ni msanii ambaye namkubali toka kitambo. Kwa hiyo fresh, nikafanya naye ngoma nini, fresh, ngoma imetoka vizuri. Ya, na video nimefanya na director mkubwa tu hapa Tanzania anaitwa Director Alfani. Kwa hiyo na imani muziki mzuri, audio na quality nzuri kwa sababu nimefanya na producer mkubwa, na video pia na imani iko vizuri sana. Kikubwa nahitaji support au naomba support kwa Watanzania. Pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata kwenye Instagram Manikide, Manikide Official, kwenye Facebook unanipata kwa jina la Manikide. Nawapenda wote wa Tanzania, naomba support yenu jamani. Mimi ni Mtanzania mwenzenu.
Manikide Classic, Maniwota, Kobe the Master.
Shalelelelelelele, shalelele. Shalelelelelele, shalelele. Shalelelelelele, shalelele. Shalelelelelele, shalelele. Wauliza pendo lako nani umwachie, mie ndo mupenzi wako, acha waumie, wale maadui zako na wakuchukie, undo wakati wako kuishi na mie. Oh. Sheri wangu mwana mama kichuna changu we, switi wangu mwana mama kichuna changu we, sheri wangu mwana mama kichuna changu we, switi wangu mwana mama kichuna changu we. Ukitoka na mie na lazima wachukie, usiwasikie nishike tujimwae mwae. Ukitoka na mie na lazima wachukie, usiwasikie nishike tujimwae mwae. Ukitoka na mie na lazima wachukie, ukitoka na mie na lazima wachukie.
Manikide, Maniwota, Pansia Loso Guitar, Mama K, Classic. This is when I boys.
Tukigombana si wenyewe, ebu mtuachie maneno maneno, msiweke kwetu si baby mo kitu kidogo choko mnabomo ni choko choko amjui nimeoa abibi ringana mimi tembea ikibidi wachawi ni